Vipi wewe? Mbona umekaa hapo mwenyewe kama una mawazo?
Ni kweli nimekaa peke yangu hapa na mawazo mengi sana juu yako Nice.
Mbona sikuelewi unachokiongea?
Nice. Unanisaliti. Unatoka kimapenzi na kakaangu.
Alikwambia kama mimi natoka na kakako nani?
Mimi nimeona mwenyewe. Mkiwa nje na kaka mnashikana shikana.
Ni kweli Shabani. Natoka na kaka yako. Na kwa nini nikufiche? Kwa hiyo inakuuma?
Nice. Mambo gani unaniongelea mbele yangu? Hivi unajua mimi najisikiaje juu yako?
Sijali jinsi utakavyojisikia. Ila mimi ndo nishaamua. Na tena ili swala kuhusu kaka yako liishie hapa. Na sitaki tena ulalamike juu yangu.
Kwa hiyo umefanya malipizi, si ndio?
Mmeamua kunificha mambo yenu ya familia.
Mama, mambo gani ya familia umefichwa?
Kumbe mke wako ni mjamzito, mmeamua kunificha mpaka naambiwa na watu wa nje.
Mama, sio kama tumeshindwa kukwambia na sio kama tumekuficha, ila tumejua mama wewe ni mtu mzima, una uwezo wa kujua kwamba huyu ni mjamzito na dalili zote unazijua mama. Kwa hiyo hatujaona ulazima wa sisi wewe kukwambia, tukajua tu mwenyewe utajua.
Nakwambia hautozaa kabisa.
Hata mimi nalijua hilo mama. Nalijua kama sitajifungua salama. Ila mama, unaweza kunifanya mimi chochote. Una uwezo mamangu. Mwenye nafasi hiyo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nilijua mama utafurahia utakaposikia habari hii. Ndio kwanza mama unakasirika. Mama unachukia mimi kubeba mimba. Unachukia mimi kupata mtoto mama. Siamini kama ni wewe ambaye ulikuwa unanilalamisha usiku na mchana kutaka mjukuu.
Mama, maneno gani wewe unamwambia mke wangu?
Kelele na wewe. Si unasikia mke wako anavyosema? Sasa narudia kusema hatozaa kabisa.
Sawa mama, nakuombea kwa Mungu maneno yako yapokee. Ila kama hajapokea Mwenyezi Mungu, mimi mama nitajifungua nikiwa salama. Na hata kama nitakuwa nimekufa, nitakuwa nimemwachia furaha mume wangu. Hata kama nitakuwa nimekufa nimeacha kiumbe, najua mama utakaa nacho. Ni damu ya mtoto wako, hautaizuru. Nakuhakikishia mama, nitajifungua salama kwa uwezo wa Mungu, na kama nitapotea mimi, basi mwanangu atabaki. Nilikuwa nashinda kukaa kwa amani ndani ya hii nyumba. Leo nakuja napata mimba mamangu. Bado naendelea kunisimanga. Unaniambia nisijifungue salama. Mama, mbona mimi sikuelewi? Unataka nini mama?
Mke wangu.
Ulikuwa unataka mtoto ama ulikuwa unataka nini mama?
Keleleni, niondoleeni uchuro wenu hapa na machozi chozi yenu.
Tuondoke mke wangu.
Watoto wanafiki sana.
Hivi wewe baba umenichoka humu ndani? Nakuuliza umenichoka?
Mbona sikuelewi mke wangu? Vipi mke wangu?
Unielewi kitu gani? Yaani umekaa kaa kiboya boya hapa, mimi nimetoka kuoga nataka kuvaa nguo zote chafu. Umekaa tu kiboya hapa.
Sasa kumbe hilo tu.
Eti kumbe hilo tu. Kwa hiyo unaona dogo hilo. Huoni kama mimi nimeshindwa kwenda kwenye mishe zangu?
Sasa nakufulia tu mara moja tu hapa.
Nyenyuka sasa. Ngoja nikakufulia alafu umekaa.
Basi ngoja nikufulie. Nikufulie nguo zote au?
Kwa hiyo tegemea zingine anafua nani? Zingine atafua nani humu ndani? Tuko ngapi humu ndani? Na ole wako ubakishe nguo. Na unifulie nguo zangu za ndani.
Hata za ndani.
Kwa hiyo unataka kufua za nje? Hizo za ndani atafua nani? Kama unataka kufua za nje.
Kana mna tangu moja mule mkango
Wewe bwana kafue nguo, acha maneno mengi. Ah. Hebu nenda bwana kafue nguo huko. Na humu ulikuwa unachati na nani?
Na rafiki yangu.
Rafiki yako? Mwanamke mwanaume?
Mwanamume.
Bahati yako. Nenda sasa kafue. Ha.
Ni swali.
Hivi unauliza maswali gani? Mbona maswali ya ajabu ajabu?
Mume wangu. Mume wangu. Jamani, mume wangu unafanyaje tena ile pale vile? Naomba nani mwingine anisaidie mume wangu. Mume wangu ndo vile. Baba, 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 samahani, naomba nisaidie. Mwangalie mume wangu. Mwangalie yule pale. Mwangalie, nisaidie baba, nakuomba.
Sasa mimi nitakusaidiaje? Mimi nitamkamata kamata vipi ubavu unaona kile kifua nitamkamataje?
Da.
Mbona unataka kunifaisha mimi nipigwe hapa na yule mtu?
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie sana. Angalia hali ya mume wangu. Mume wangu anadhalilika. Nisaidie baba yangu.
Hebu jaribu kumuita kwanza kama anaweza kukuelewa.
Mungu wangu.
Jaribu kumuita kwanza.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Angalia vile alivyo mume wangu, hakuwa vile. Leo mume wangu yupo katika hali kama ile pale mimi. Pata shida. Nimemtafuta kwa shida. Nimemtafuta sana kwa shida. Leo mpaka nimekuja kumpata. Nimemwona yuko pale. Mungu ananisaidia. Naomba nisaidie.
Ile gari ndo anaendesha anafanya.
Ndiye, twende tukamburuze, tukambebe hivyo hivyo tumvute. Baba nisaidie mimi. Nitampata wapi tena mume wangu? Tukimwacha pale sitamuona tena, yule atakimbia. Twende tukamburuze, twende twende. Nisaidie baba yangu.
Mimi swala sio.
Mume wangu anadhalilika baba, mume wangu anadhalilika, mwangalie mume wangu anadhalilika.
Mshike kwa nguvu sasa, mshike kwa nguvu.